TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa.
Wangu kwa upande wa mashehe zangu sikutegemea kama ungelikuwa kiasi hichi, lakini ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila niliyokwenda ninamgusia, aliniambia insha Allah, insha Allah, na nilijua labda ni insha Allah tu, alafu kwa kweli ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona kama tupo hapa. Na ni kwamba ndugu zangu, tupo hapa kwa ajili ya shekhe ndugu yetu, rafiki yetu, kipenzi wetu Shekhe Nuruddin Kishki. Manake ni fahari pia kuona kwamba amepokelewa na mufti wetu, kadhalika kadhi ametoa udhuru, lakini kuna naibul qadhi, kadhalika kuna mashekhe ambao hawa unaowaona karibuni takribi wote ni mashekhe. Shekhe wangu mashekhe kabisa, mahiriji na maimamu kadhalika, inshallah wakichanganyikana. Kwa hiyo shekhe, karibu sana, jisikie huko kwenu, zungumza na ndugu zako. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, Mheshimiwa Mufti wa nchi hii ya Burundi, Mheshimiwa Naib Qadhi, waheshimiwa mashekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni furaha nyingine tena kwangu binafsi kwa sababu ya kukutana nanyi. Licha ya kuwa nimekuja mara nyingi katika nchi yenu hii, lakini bakhti hii ya kukaa kikao kama hichi baina ya mimi ndugu yenu mgeni wenu kutoka Tanzania na nyinyi viongozi wangu, hii ni mara ya kwanza. Malengo makuu kama nilivyopata kuzungumza na Sheikh Zubair kwamba kila nikija Burundi kidawa, mashekhe naofahamiana nao ni wachache. Ifike pahala tufahamiane kwa sababu ndio Uislamu. Kwa hiyo malengo makubwa ni taaruf bainana, kwa sababu sisi tunategemeana. Waswahili wanasema kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa, na Waarabu wanasema yadu wahid la tusaffiq, mkono mmoja hauwezi kupiga makofi. Moja ya neema ambayo mmejaliwa katika nchi yenu, mashehe zangu na kiongozi wangu Mheshimiwa Mufti, nchi ya Burundi bado iko salama sana katika kufuata mafundisho sahihi ya Qur'ani na Sunna katika Afrika Mashariki. Na mimi nikiwa kwetu huwa napenda kusema kwamba asilimia zaidi ya 90 ni watu wa Sunna. Alhamdulillah, na mimi ni miongoni mwa watu wa Sunna kwa sababu ni agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufuata mafundisho sahihi ya Qur'ani na Sunna. Naofahamiana nao ni wachache. Mheshimiwa Mufti tunafahamiana, na aliyekuwa kabla yake Sheikh Abubakar Allah mrahamu, ambaye ni kaka yake, pia tunafahamiana. Sheikh Zuberi ndo amekuwa ni mtu wangu wa karibu, wengine tunafahamiana juu juu. Kwa hiyo lengo kuu kama mgeni wenu, napenda kulifanyia kazi ile shairi iliyosema wadarihim ma dumta fi darihim wa ardhihim ma dumta fi ardhihim, wafahamishe, wajulishe madama upo katika ardhi yao, na waridhishe madama upo katika ardhi yao. Kwa hivyo kikubwa ambacho nimekitamani ni kufahamiana na kujenga mahusiano. Hakuna jambo zuri kama kuongeza ndugu na marafiki katika ulimwengu huu, hasa wakiwa ni mashehe wenzako. Kuna leo na kesho. Naweza nikawa na shida katika nchi yenu hii, nikamtafuta yeyote katika nyinyi. Nyinyi pengine mnakujaga Tanzania au mnatamani kuja kufanya dawa. Sasa iwe rasmi, milango iko wazi. Mimi si mufti katika nchi yetu, lakini ni mtu maarufu katika nchi yetu.
Na nimetembea mikoa yote 31 kasoro mkoa mmoja tu. Nchi yetu ina mikoa 32. Kwa mikoa yote nina watu na ninafahamiana na watu na nimefika kidawa. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, kama mlivyonikaribisha na mimi rasmi niwakaribishe kwetu. Pia niwakaribishe katika musabaka ambao tunafanya kila mwaka. Kwa yote ambaye atasema bana anatamani kuja akataka khitab rasmi, labda mwaliko, tutaandaa, tutawapokea na mtafikia kwetu na mtahudhuria katika mashindano yetu. Kwa hiyo kikubwa upande wangu hilo nimelitamani sana, ni mosi. Lakini la pili, nina wasia tu mdogo kwenu, na nimejifunza kwa wanawachuoni wanasema, wa ahyanan rubbama yajuzu lilmafduli an yatakallama amama alfadil kama takallama alhudhudu amama Suleiman. Mtu aliye chini wakati mwingine yafaa kuzungumza mbele ya yule aliyekuwa juu zaidi. Mimi ni mwanafunzi kwenu, wengine ni mdogo wenu kwa umri, wengine mtoto wenu kama Mheshimiwa Mufti. Kwa hivyo wasia huwa unasaha hizi ninazozitoa msichukulie labda nawafundisha, la wallah. Ni kama nilivyosema kwamba almafdhulu yatakallamu amama alfadil. Hudhud alisema nini kumwambia Suleiman? Akasema ahattu bima lam tuhit bih wajituka min saba'in binaba'in yaqin. Ni neno kidogo lina ukakasi Mheshimiwa Mufti, ahattu bima lam tuhit bih, yani anataka kumwambia Nabii Suleiman nimepata kujua mambo ambayo hujajua, wakati yeye ni askari mdogo sana katika vijana wa Nabii Suleiman alayhi salam. Wasia wangu na saha zangu, mashekhe tupendane, mashekhe tushikamane, mashekhe tuheshimiane, mashekhe letu liwe moja, sababu Qur'ani tukufu imetuagiza tushikamane, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, umirna an na'tasim wa nuhina an naftariq. Na Qur'ani imejaa kweli kweli katika masala ya kushikamana na kutofarakiana. Mfano ukienda katika suratu Al-An'am, Allah anasema innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay. Katika suratu Ar-Rum anasema wala takunu minal mushrikin minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Na kwa ujuzi wangu mdogo wa kufuatilia Burundi na mashehe zake, kwa kweli sijaona kama mna faraka kubwa sana. Kwanza nchi yenu mashallah ni ndogo, tofauti na sisi, nchi ni kubwa, inaweza kuingia Burundi, Rwanda, Kongo na wapi Uganda, inaweza kuingia ndani ya Tanzania. Kwa hivyo ni hilo wasia wangu ni huo, na hili ni agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi la tadkhulu aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Lakini katika kushikamana sote tunashikamana chini ya msingi ulio sahihi wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amenifundisha mwalimu wangu Sheikh Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishki, na leo nitoe historia fupi. Mimi Kishki si katika ukoo wangu kabisa. Mimi naitwa Nuruddin ibn Muhammad ibn Ahmad al-Ahdali, na al-Ahdali ni ukoo katika Bani Hashim, kwa kule kwetu tunasema ni masharifu Ahlul Bait, lakini wengi hawanijui kwa hilo, wananifahamu kwa jina la Sheikh Kishki kwa sababu nimesoma far'i ya Azhar Sharif kwetu miaka 10 kuanzia tamhid mpaka rabi' thanawi. Sisi ndio tulikuwa wanafunzi wa mwisho tunamaliza thanawi kwa miaka 4. Nikachaguliwa kwenda kusoma Masr, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kunipa taufiki hiyo. Baadaye nikajiunga na Jamiatul Madina Alalamia bi Malaysia, kulia da'wa na usuluddin, na mwalimu wangu ambaye alikuwa mushrifu wangu Sheikh Ibrahim, Dr. Ibrahim Al-Bayumi wa Kimasri, amenishauri kwamba nichukue magister, na mwaka huu nimemaliza magister ya da'wa na usuluddin.
Allahumma lakal hamd.
Kwa hiyo kile kitendo cha kuitwa Kishki, kwa sababu wakati naanza khitaba nikiwa mwaka wa 4 katika ibtidaia, nimependa kuanza da'wa kwa sababu ya aya moja ambao mashekhe wengi ambao ni maulama wakubwa, mimi si chochote si lolote mbele yao, wana fununu zote, lakini shida ilikuwa ni aya moja tu, kwamba kila anayesoma aya hiyo anaikosea. Na mimi wakati huo ni mtoto bado, ile akili za kitoto, kasema hata mbona mimi nimehifadhi Qur'ani, kwa nini mashekhe wanakosea hii aya? Ngoja mimi nianze da'wa. Kwa hiyo nimeanza nikiwa kinda, sina uwezo wa kutunga, wa kufanya istihdhar wala ilqa. Nikawa namsikiza Sheikh Abdul Hamid Kishki vile anavyoongea na mimi ndio ninavyoongea. Wanafunzi wenzangu wakaniambia, bwana unazungumza kama Abdul Hamid Kishki. Kama ikaendelea ile kafu tashbih na wajhu ashabah, ikaenda nikaambiwa hapana, wewe bwana ni Kishki. Na kwa sababu ni mwana wa chuoni, ni daia mkubwa, uhibbu salihina walastu minhum, sikulipinga, sikujiita, nimeitwa. Sasa aya iliyonifanya nikapenda nianze da'wa ni wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Wengi nasikia wanasema fadhakkir kwa fa, wakati ni kwa wao. Sasa roho inauma, unamkuta mtu ni Sheikh alim anaandaa darsa muhadhara saa nzima, hana aya hata moja. Na Qur'an imesema ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Na Imam Shafi anasema alilmu qala Allah wa qala rasuluhu wa qala as-sahaba wa ma siwa dhalika fawasawisu shaitani. Nikasema hapana, mimi naanza dawa. Na mada ya kwanza nimeitoa ni ubaya wa shirki, na ndio chanzo cha kuwa dai kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimekuja kufahamika na Waislamu kwamba kuna kadai kadogodogo kanaitwa Kishki baada ya miaka 12 ya da'wa yangu. Nimeanza 95, nimekuja kujulikana 2007, na huu mwaka naingia mwaka wa 29 katika da'wa. Ni kwa vile nimeanza nikiwa mdogo. Fa wasia wangu, tushirikiane katika kuendeleza gurudumu la Uislamu. Amenifurahisha Mheshimiwa Kadhi katika maneno yake, Uislamu hauna, Muislamu hana taifa, alisema hivyo, Muislamu hana taifa. Na mimi nawapenda sana Warundi kwa sababu nchi zote nilizokwenda kidawa ni Warundi wananialika. Ukisikia nimeenda South Africa ujue ni Mrundi kanialika. Cape Town, Johannesburg, Durban, Pretoria, Queenstown na Rustenburg na maeneo mbalimbali. Marekani ni wale Kiswahili halaka vijana wenu na maeneo mbalimbali. Kwa hivyo mimi nawapenda sana kwa ajili ya Allah, na ndio maana nimeomba tukutane kwa ajili ya kufahamiana, na niko tayari kushirikiana na nanyi katika kila ambacho kinaweza kusaidia kusukuma gurudumu la Uislamu na kutetea Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na hayo, mimi sijakamilika na mapungufu mengi kama mwanadamu. Mshairi anasema man alladhi ma saa qattu wa man lahu alhusna faqat. Baada ya kusema hayo, ningependa basi tukafahamiana. Mheshimiwa Mufti haina haja, anajulikana, kama time inaruhusu kila mmoja akamate maiki, anaitwa fulani bin fulani. Labda mimi niongezee katika taarifu yangu, ni mkurugenzi mkuu wa taasisi Al-Hikma Foundation. Tuna school hizi za kizungu kama 4, na tuna maahadi ya ulum shar'i, tuna misikiti takriban 70 ambazo ni ziko chini ya kwetu ya taasisi ambayo yapo Dar es Salaam na mikoa mbalimbali, na tuna idara mbalimbali, idara ya misikiti, idara ya mayatima, idara ya da'wa, idara ya mashindano ya Qur'an ambayo watu wengi wanayajua. Karibuni Tanzania wakati wowote, sio sisi ndio tu tunakuja hapa. Nimemchomekea Sheikh Ismail, njooni mfanye da'wa Dar es Salaam hata siku mbili, twende Zanzibar mkaone Zanzibar ilivyo, na kote tutakuwa pamoja insha Allah. Barakallahu fikum. Pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, na pale nilipokosea naomba mnisamehe, kwa sababu ndio almafdhulu idha takallama amama alfadil, anaweza kukoroga madawa wakati mwingine. Jazakumullahu khairan. Naomba Sheikh Zubairu utuongoze mujarrad taarifu, kila mtu aeleze jina lake Baada ya hapo, kama kuna shekhe yote ana nasaha zake, ana taaliki zake katika haya niliyosema, karibuni sana pamoja na kiongozi wetu. Barakallahu fikum. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Zuberi, matumbo yanauma wakati huo umetuahidi na msosi ulete.
Na ndio maana nilikuwa nimesema kwamba hii ndio niko nashughulikia kule Sheikh.
Barakallahu fik. Asante.
Ndio maana nimeona kwamba ili yani mtu akimaliza kujitaarifu moja kwa moja tunakwenda.
Samahati al-Mufti, basi kwa heshima na taadhima Sheikh.
Ndio tunakwenda kabisa.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na hii
Hiyo hiyo hiyo
Hmm?
hiyo hiyo moja tuloishi.
Basi Sheikh. Itoe basi samahani.
Kwa jina ninaitwa Sheikh Shaban Ali Sungura, ndio mufti wa Jamhuri ya Burundi kwa wakati huu.
Sauti zinaingiliana sio?
Nimefurahi sana kumkaribisha shekhe wetu Nuruddin Kishki. Na mimi ninakumbuka wakati nilipofika Tanzania kwenye mashindano ya Qur'ani, kwa kweli alinipokea vizuri na alinipatia zawadi iliyokuwa kubwa ambayo hakuna sababu ya kuisema hapa, inaweza ikaleta fitna. Shukuru kwa hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mara nyingine tuweze kukutana inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Jazakallahu khair. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii zawadi sasa kutafita, nasikia wivu Sheikh.
Nipe mimi.
Zawadi ya mufti.
Nimesema hii moja inatosha.
So jitambulisho hiyo moja tunatosha.
Hii inatosha. Niyo.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ndugu yenu almaarufu Sheikh Bizimana Zubair, ni katika baraza kuu la mashekhe nchini Burundi, Komibu. Kadhalika ni khiriji wa Jamiatul Imam Muhammad ibn Saud al-Islamia, Kulliyatu Sharia.
Assalamu alaykum wabarakatuh. Kijana wenu Ismail Bogos ambaye ni khatibu msaidizi katika markazi ya Burundi hapa kwa Gaddafi, msikiti mkubwa Burundi, khatibu ambaye tunasaidiana ndugu yangu Sheikh Zuberi ambaye pia ni kiongozi wa Muasasat al-Hikma ambayo ni Burundi binillahi jalla wa ala, na tunataraji inshallah binillahi jalla wa ala Sheikh wetu Sheikh Nuruddin kuitika mwaliko wetu katika ufunguzi rasmi wa makar rasmi wa Muasasat al-Hikma ambao unajengwa hapa Bujumbura katika jiji la Bujumbura binillahi jalla wa ala.
Zote mbili, zote mbili. Haraka haraka kwa sababu tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biijazi ni ndugu yenu katika Uislamu na iman, mtu wa chini pia zaidi, natambulika kwa jina la Sheikh Yatima Abdul Samad, khiriji kulia sharia bi Jamia al-Islamia bil Madinati al-Munawwara na mudiru wa maktab ya qadhi mkuu Burundi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Rukundo Musa, memba miongoni mwa mamemba wa Baraza Kuu la Masheikh nchini Burundi. Nimesoma katika Jamia Islamia ambayo inapatikana katika mji wa Madina. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina ni Al-Ustadh Minani Abdul Samad, ni daia tena ni mwalimu katika Markazi Thaqafi al-Islamia. Mimi ni Minani Abdul Samad, daia alafu ni mwalimu kwenye Markazi Thaqafi al-Islamia.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naam, kwa jina naitwa naam. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitiwa Sibomana Yahya, ambapo ni dai na ni imam, na mimi huyu ni katika miongoni mwa vijana ambao wanasimamia hizi halaka ambazo ni za tahfidhul Quran. Katika hawa vijana ambao wote ambao unaona walipita katika msabaka ni vijana ambao mimi ndio nawasimamia katika halaka tofauti Insha Allah. Na hiyo ndio kazi ambayo baada ya kusimamisha masuala ya uimamu nikawa nimeendelea katika masuala ya tahfidhul Quran insha Allah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ndugu yenu Abdul Salum Ruchekeri, nikiwa kiongozi wa chama kinaitwa Umoja ni Nguvu, chama chenye kufanya maendeleo ya Uislamu hapa Bujumbura. Leo tuna zaidi ya miaka 20 tunatumika hapa Burundi na tunajaribu kuendelea, tunajaribu kuhamasisha vijana wenye wako katika mambo ya biashara, mambo ya kazi za kawaida, kuweza kujitolea katika kuendeleza Uislamu hapa Burundi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
President ni miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa hapa nyumbani, ambao wanamjua, ni miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa katika nchi yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Muhammad Lardhi, ni mmoja wa waumini hapa Bujumbura.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa kwa jina la Suleiman ibn Harun, mmoja katika maduat katika hapa kwetu Burundi, na ni khirij katika Jamiatul Imam Muhammad ibn Saud al-Islamia fi Mamlakati al-Arabia as-Saudia, na ni miongoni mwa wakili wa qadhi katika mikoa tofauti. Naam.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa kwa jina la Sheikh Amin Abdallah, mmoja katika masheikh nchini Burundi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mimi naitwa Sheikh Saad Ubaid, khiriji wa Kulia Dawa Islamia Libya. Na hivi ni Sheikh katika miongozi wa baraza la masheikh na imam katika msikiti mmoja wa Kanyosha. Inshallah utakapokuja tu utaona huo msikiti inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi naitwa Ismail bin Yusuf Mahmud, ni mmoja katika maduati hapa Burundi na pia ni naibu wa msikiti wa barabara ya 13 Masjid wal Jamia, kadhalika ni khirij wa Jamia al-Islamia Kulliyatul Hadith.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Mustafa Abed, ni dai alhamdulillah, mwalimu wa dini toka ningali kijana mdogo hapa nyumbani. Nilimaliza shule yangu Jamiatul Imam Muhammad bin Saud mjini Riyadh, Kulliyat Usuluddin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abubakar Shabani, jina lilozoeleka ni Balozi, ndo maarufu hilo. Mimi ni miongoni katika maimamu wa nchini Bujumbura hapa, ni katika jiji la Bujumbura, na hivi sasa ni imamu mkuu barabara ya 6 namba 53 Buyenzi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Muhammad Kanjali, ni imam na khatibu wa msikiti mkubwa Buyenzi, barabara ya 5 namba 24, msikiti ambao uko katika ratiba za Sheikh ambaye atapitia. Lakini pia nina muasasa wangu japokuwa sio maarufu, ila unafanya kazi tu chini kwa chini, unaitwa Muassasatul Ighathatil Insaniya. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila la khair.
Bomali wa Burundi.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salama wabarakatuh.
Mimi naitwa Ramadhani Abdallah Rajab, Lakini jina maarufu ni Abdushakur, limezuka tu kwenye miaka 20 ya nyuma, 25. Lilizuka tu na likashika Abdushakur hivyo hivyo, na nikalipokea halina maana mbaya. Dai maarufu, imamu wa siku nyingi, sina cheo, lakini msomi wa sharia, nimetaharaji Jamia Imamu Riyadh, tulisoma na kina Muharram Idrisa na kina Shahidi wako Mwanza na wengineo, lakini siko maarufu hapa duniani, niko maarufu mbinguni.
Ya salam.
Salamu alaikum.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Maalim Suleiman Salum, ni mmoja katika wanafunzi wa shekhe. Tunajifakharisha sana kuona tuko wanafunzi wake. Alafu ni mmoja katika watu ambao wanashughulikia katika mambo ya dini tofauti. Lakini vile vile labda kwa kumaliza, Sheikh Nurdin tukupongeze sana. Na labda nikukumbushe pengine zawadi moja ambayo aliitoa Imamu Ali baada ya nyinyi kututembelea katika nchi ya Burundi. Muendelee kujisikia vizuri kama mmefika nyumbani kwenu, kama alivyosema Imamu Ali, al-gharibu man laysa lahu habib. Inshallah mimi niishie hapo.
Asema Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi utambulisho wangu sio mrefu sana. Mimi ni mwanafunzi wa Sheikh na katika kumbukumbu leo ndio nimekumbuka Sheikh alikuwa ananiachia kitabu akiwa na safari, mimi ndio naandika kwenye ubao alafu anakuja kufanya sharh. Alafu niko maamuma wa kawaida barabara 13 msikitini. Sina muasasa, sina msikiti.
Khiriji wa jamia, khiriji wa kulia Qur'an.
Namjua huyu ni mdogo wangu, niko naye karibu. Hata sikumuona alivyokaa hapa kajificha yani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Nzaimana Bashir, khirij Jamiat Afrika Alalamia, Kulliyat Sharia wa Dirasat Alislamia.
Mashaallah. Mashaallah.
Na mwaka jana nimetakharaj tena katika Jamiat Alislamia bi Minnesota, Kulliyat Aladab wa Ulum Alinsania, التخصص علوم السياسية.
Mashaallah. Sheikh Walid Manisi.
Ndio.
Mashaallah, mashaallah.
Jamani, karibuni karibuni.
Barakallahu fikum. Naomba sasa kabla hatujapata chakula na naomba Sheikh Zuberi nipate idadi ya masheikh na majina yao. Nilikuwa natamani nimpe kila sheikh briefcase. Najua masheikh kidogo nabebea vitabu, vitu vidogo vidogo. Sema gari nilizokuja nazo imeshindwa kubeba, lakini nitapiga simu nyumbani wanipakilie kwenye Takwa kabla sijaondoka zije hapa. Kwa masheikh lakini. Yani waliozungumza, yani tuseme waliozungumza ambao wako tayari. Hiyo ni zawadi yangu ndogo kwenu. Tupate chakula. Baada ya hapo kama kuna mtu ana nasaha au ana kalima tutamkaribisha wakati huo. Shukran.